Naam, unachokiona mbele yako ni makombora ya Urusi. Kombora hili ni jipya, linaitwa Oreshnik. Hili ndio kombora ambalo lina maajabu mengi sana, japo wenyewe wanasema kwamba ni kombora ambalo lina spidi ya Mach 10. Sasa kwa utafiti, ukisikia spidi ya Mach 10 maanake spidi ya mara 10 ya spidi ya sauti. Yaani kwa mfano mtu akisema, mtu akipiga kelele, ho, sauti zinasafiri na kufikia. Sasa Oreshnik ambayo ina Mach 10 ina spidi ya mara 10 zaidi ya spidi ya sauti. Hii inalifanya hili kombora liwe na uwezo wa kufika mahali popote pale ulimwenguni kwa ndani ya muda mfupi sana. Sasa kwenye ubora wa hili kombora wanasema kwamba hili kombora huwa haliwezi kuwa intercepted. Yaani ukisema intercepted maana yake likitumwa sehemu fulani ni ngumu kulizuia, haliwezi kuzuiliwa. Kuna mifumo ya ulinzi inaitwa air defense, hiyo ndio inayozuiaga makombora yaliyo mengi yasitue au yasipige sehemu fulani. Sasa ukisikia mtu anasema huu mfumo hauwezi ukazuiliwa, anamaanisha kwamba hata hiyo air defense haitafanya kazi kwenye hizo air defense. Sasa ubaya upo kwamba hii hapa ni kama haina nguvu sana, kwa sababu ni kichwa kimoja ambacho mbele yake kimebeba, yani kichwa kimoja tuseme hii ni kama basi la kusafirishia, basi linalosafirishia abiria sita, tuseme vichwa sita, ambavyo hivyo vichwa sita ndio mabomu yenyewe yanakuwa sita mbele ya hicho kitu, na yenyewe yana target kwa mara moja. Faida yake ni kwamba unaweza ukatransport mabomu mengi kwa mara moja, sita kwa mara moja, lakini hasara yake ni kwamba yote yanakuwa hayana nguvu sana. Na faida yake nyingine ni kwamba ina spidi kali, lakini hasara yake pia ni kwamba hata wewe mwenyewe ukisema hivi unatengeneza bomu yenye spidi kali, haimaanishi kwamba haiwezi kuwa intercepted, na pia ni gharama kweli kuyatengeneza. Ndio maana hata Urusi wenyewe wamesema tunayo mengi, inawezekana taarifa za ndani ndani kwamba inawezekana hata sio mengi hivyo. Yeah, bwana, hii mabomu ni hatari. Sisi wa Tanzania sijui tutatengeneza mabomu gani, au sisi tuendelee kula maharage na weke maharage tuchanganye parachichi na mayai tutengeneze mabomu yetu binafsi. Okay, hivyo ni usahau kusubscribe.